Hayo yamebainishwa Januari 7, 2022 jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kuweka daraja la teknolojia kwa wakulima wadogo, yani RECODA, Dr. Dominick Ringo, wakati akizungumza na kituo hiki.
Na katika utafiti ambao umefanyika, RECODA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na hasa shirika la kutoka Denmark, Rockwool Foundation, liliweza kuanzisha mfumo wa RIPAT, ambao huu mfumo ulianzishwa kutegemeana na maswali mawili yaliyoulizwa kwamba ni kwa nini wakulima wadogo wadogo wameendelea kuwa maskini au hawajafikia yale makusudio yaliyokusudiwa, pamoja na kwamba wamekuwa na rasilimali nyingi sana na miradi mingi imefanyika kwao. Lakini pia swali la pili kwamba ni kwa nini teknolojia nyingi za kumwezesha mkulima mdogo mdogo ajikwamue kutokana na umaskini na uhakika wa chakula na kuboresha mazingira yake vimeanzishwa, lakini bado hizo teknolojia ambazo zipo hazijaweza kuwafikia wakulima katika njia sahihi ya kuweza kuzitumia. Changamoto kubwa kwa wakulima wadogo wadogo kote tulikoenda ni kwamba kama nilivyokuwa nimesema, wote wanatumia walio wengi wanatumia teknolojia kidogo na matokeo yake wanapata mazao kidogo, yani hakuna ule tija, yani productivity ni ndogo katika kila kitu wanachokifanya. Kama ni mazao unakuta wanapata labda mahindi gunia 5 kwa eka, wakati wangepata gunia 20 au 25 hata 30. Hali kadhalika ukija kwenye mifugo, kama ni ng'ombe kukamua maziwa, ana ng'ombe anatoa lita 2, wakati angeweza kawa na ng'ombe akatoa lita 8, 10 au hata na zaidi, hata ule ukuaji kama ni wanyama.
Pia Dr. Ringo amesema katika utafiti waliofanya walibaini changamoto nyingine inayowakabili wakulima ni pamoja na changamoto ya masoko, kwani mara tu ya kuvuna huwa wanakumbana na changamoto hiyo, hali ambayo huwalazimu kuuza mazao kwa bei ya chini msimu wa mavuno, lakini baadaye wakulima huishiwa na kuwalazimu tena kununua chakula masokoni kwa bei ya juu.
Pale wakulima wengi sasa hivi wanazalisha hata kama hajazalisha kwa tija sana, lakini bado anapata shida ya masoko kwa vile alivyovizalisha. Kwa hiyo tunasema pia kwamba kuna changamoto ya baada ya kuvuna, tunasema post harvest handling. Either vitu vinaharibika, hawezi kuvihifadhi vizuri, lakini havina masoko ya kutosha, au kule kutumia pia kunakuwa ni shida kwamba mkulima anaweza akazalisha vitu ambavyo pengine havitumii sana au hajui jinsi ya kuvitumia vizuri. Anaona kama aliulizie soko kama ni kitu ambacho anaweza akatafutiwa, lakini ukweli ni kwamba mtu anapozalisha ni vizuri yeye mwenyewe aweze kujijengea kutafuta soko, kwa sababu soko halipo tu linakuja tu. Soko linatafutwa, soko linalindwa, soko linapangiliwa, lakini itatokea siku wakulima wenyewe wabadilike, waweze kufanya vitu kibiashara, hapo soko litapatikana.
Katika hatua nyingine, Dr. Ringo ameshauri mfumo wa teknolojia ya kilimo wa RIPAT uingizwe katika mitaala ya vyuo vya kilimo vyote nchini, kwani hadi sasa kwa hapa Tanzania upo katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA pekee.
Kama umeweza kuingia katika mitaala ya Chuo Kikuu cha Sokoine na mitaala ya vyuo vingine, huu ungeingia kwenye mitaala ya vyuo vya kilimo vinavyotoa maafisa ugani ili waweze kuelewa huu mfumo kutoka hizo ngazi za chini kuliko kuja kuufahamu wanapokuwa wamefika chuo kikuu. Hiyo ni ya kwanza. Alafu cha pili, halmashauri. Tumekuwa sasa hivi hapa tunajaribu sana kutafuta fedha kutoka sehemu mbalimbali ili kuweza kutekeleza miradi ya kilimo. Unakuta kwamba hata maafisa ugani ni wachache sana. Kwa hiyo tungeshauri kwamba kwa uhakika kwamba Tanzania bado wakulima ndio wengi au kutegemea kilimo kimeajiri zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wote, na kipato cha Watanzania au hata kuchangia kwenye pato la taifa, kilimo kinachangia sana hata kwenye ku export, kupeleka mazao nchi za nje, na inaleta fedha za kigeni. Tungeomba serikali iangalie kwa upya ni jinsi gani inatoa fedha kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha wakulima wadogo wadogo, na hasa kwa kutumia mfumo wa RIPAT, ambapo unaona kabisa kwamba ukiweka shilingi inazaa shilingi au na zaidi, inaleta tija.
Ikumbukwe kuwa mfumo wa teknolojia ya kilimo wa RIPAT umeingizwa kwenye mtaala wa chuo kikuu cha kilimo Sokoine SUA. Pia teknolojia hiyo ikifundishwa nchini Kenya, Burundi, Rwanda, Amerika, huku nchini Tanzania kukiwa na zaidi ya vikundi 120 na zaidi ya wakulima 600,000 wakiwa wamefikiwa na teknolojia hiyo. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.